Omu miruka yaitu, nakulira omu miruka yaitu. Abazaire bange bakasiga bangambira, omu nsi egi ntaliziza kuleka emiruka yaitu. Mbwenu akanya kagoba ak'okukora emiruka yaitu. Tali wakuntanga omuli ekyo. Kandi abazaire bange nibaija kushemererwa muno. Bazaire bange, ninshaba munyamege okwo mbali muli.
Rukaya mpenzi wangu,
Ndio mpenzi wangu,
nikiwa na wewe na enjoy sana, yaani moyo wangu umeuteka. Mapenzi ni matamu sana, ukimpata unayempenda na anakupenda. Rukaya, wewe ni tamu yangu. Sitarajii ipo siku nitakuja kuwa mbali na upeo wa macho yangu. Nikilala, nikitembea, yaani wewe upo katika mawazo yangu.
wewe ndio umeteka hisia zangu, umenidatisha. Nakupenda sana Othman.
Katika moyo wangu wewe ni mwanamke pekee ambaye unaishi na utaendelea kuishi. Sitarajii kama atatokea mtu mwingine kuja kulivunja penzi letu.
Umeteka hisia zangu, na wewe ndio utakuwa mume wangu wa ndoa, utakufa tazikana. Nakupenda sana.
Labda nikwambie kitu kimoja. Katika dunia hakuna kitu kitamu kama mapenzi. Na katika mapenzi hayo umpate unayempenda na anakupenda. Rukaya, hakuna tamu kama yako. Moyo wangu muda wote unajisikia amani nikiwa na wewe. Nikilala, nikitembea, huwa nakuwaza wewe.
Nashukuru mpenzi wangu kwa upendo wako. Sasa unajua nikuombe kitu? Mimi niende nyumbani, muda umeenda ujue.
Rukaya, najua upo kwa wazazi, lazima uwahi kuondoka, sina budi kukuzuia. Lakini kabla hujaondoka, nataka ya mwisho
I miss you. Hujachoka?
mbele yako, ukiwa mbali na nguo zako au nguo zetu, siwezi nikachoka.
Unajua binti yetu ameshakuwa mkubwa sasa.
Ndio.
Tuwe makini na tuwe uangalifu, asije akatutia aibu kwenye familia yetu.
Sawa sawa.
Maana hao mabinti wa sasa hivi wanapenda sana kurukaruka.
Kweli
Hivi katika kumwangalia na kumchunguza chunguza, hamna kijana yoyote mtaani hapa anayemsumbua?
mume wangu, simsifii mtoto wangu. Kiukweli sijawahi kusikia neno lolote linalomhusu mtoto wangu, lakini simpi 100% kwa sababu siendi naye kokote, ila ametulia mtoto wangu.
Mke wangu, usimwamini sana.
Ndio,
Hawa vijana wa sasa hivi ni wajanja sana.
ni kweli.
Kwa hiyo inabidi umfuatilie sana kwa umakini, maana usipofanya hivyo tutapata aibu.
Kaburi la upendo, kaburi la upendo, kaburi la upendo, pendo, pendo.
Na uchovu mume wangu.
Ah, tushukuru Mungu nimeshapoa. Na maji yenyewe yameniwekea baridi.
Ndio vizuri.
Ehe, vipi za hapa?
Ah, niko fresh tu. Namshukuru Mungu.
Leo nimeamua kurudi mapema kidogo.
Ah, jamani. Mtu nyumbani kwake popote tu anafikia anapojisikia.
Ah, sawa. Na matatizo. Vipi, kwema kweli?
Kuna jambo nahitaji kuongea na wewe.
Sawa. Naweza kuongea.
Ila samahani kama nitakuwa nimekukwaza.
Linda, mke wangu, wewe ndio kipenzi changu. Kwa nini uhofie kuniambia kinachokusibu? Ongea tu.
Mume wangu,
Naam.
mimi kuna jambo linanitatiza. Naona miaka inazidi kwenda, siku zinasogea tu. Mimi sielewi mustakabali wa maisha yetu.
Unajua Linda, mimi nawe tumeishi muda mrefu sana. Usifumbe fumbe. Embu nieleze labda nini hasa kinachokusibu. Mimi niambie.
Unajua huyu mtoto mimi simuelewi.
Usichomuelewa nini kaka?
Maana naona simu nyingi. Niko mmekaa kwa akipigiwa simu, mara nainuka naenda kusikilizia nje huku, mara narudi. Eh?
Sasa kaka, kwa wakati huu alikuwa nao binti yetu, hata sio la kushangaa. Umri wake unamruhusu kabisa kufanya hayo, ila kinachotakiwa sisi tuwe makini, na mimi nitakaa naye chini, nitampeleleza ili nipate kujua nyendo zake, kwa sababu unajua mila zetu na tamaduni zetu.
Dada, inabidi tuwe makini.
Maana miaka inazidi kwenda sana. Mwenzangu mimi wewe sikuelewi. Nakuona tu unaenda unarudi, yani ili mradi tu ya. Sikuelewi kabisa yani.
Unajua Linda, usichokijua hapa mtaani, watu wengi wanamsifu Mr. Richard. Kwanza una mke mzuri, pili mke wangu unavaa vizuri, unapendeza, na hata nyumba ninayokaa angalia jinsi ilivyokuwa nzuri. Unakula unachotaka, unavaa unachohitaji wewe. Sasa hapo kuna tatizo gani tena?
Richard, ninachoongea hapa namaanisha, naongelea mustakabali wa maisha yetu. Ni miaka 6 sasa, sielewi chochote. Eh? Au wewe unaona sawa? Nakuuliza, hivi tunavyoishi kama wanyama, si wadudu, maana hata wadudu muda mwingine wanajielewa. Eh? Wewe unaona sawa? Eti una enjoy, una nyumba nzuri Richard, hakuna mtu kukutingisha na nini. Hii nini? Nini maana ya mustakabali wa maisha?
Unamaanisha nini Linda?
Kwa hiyo ndio umemaliza hapo maisha yako, si ndio?
Linda, are you serious? Hivi ni kweli umesikia?
Sikia nikwambie. Kama wewe haya maisha yanakufurahisha na unaona nyumba, kuvaa na nini kila kitu kwako, sio kwangu mimi. Endelea kufurahia haya maisha. Tumia akili.
Jua thamani ya pendo letu, wangelewa dhumuni la pendo letu. Jazi limekosa upepo linapagawa, mila zimevunja upendo kwetu sio sawa. Tulipanga tujeoana, wazazi akaweka zana. Kaburi la upendo, kaburi la upendo, kaburi la upendo, pendo, pendo.
Baby.
Hello. Poa vipi?
Safi mzima. Fresh tu niambie. Ushaniletea?
Sijakuletea.
Bwana.
Nakutania, nimekuletea.
Ah, ushaniletea basi sawa. Asante.
Fanya basi haraka, niko hapa nakusubiri. Sio mbali sana. Ni eneo la shule.
Nakuja sasa hivi. Hata sichelewi. Nakupenda. Haya, sawa.
Wangejua thamani ya pendo letu, wangelewa dhumuni la pendo letu. Jazi limekosa upepo linapagawa, mila zimevunja upendo kwetu sio sawa. Tulipanga tujeoana, wazazi akaweka zana, mila tukishafanya no.
Unajua mila zetu na desturi. Akipata mimba kwenye familia hii, sura zetu tutaziweka wapi?
Hilo ondoa shaka kaka. Mimi nitazungumza naye kwa sababu wanasemaga simba mwenda pole ndo mla nyama.
Wewe ndo unayelala naye. Ongea naye vizuri sana, mchunguze, na pale unapomuona anaenda sivyo, basi mnyooshe.
Maana mimi japo nalala naye nakaa naye, lakini hizi nyendo zake kiukweli sijawahi kuziona. Ila tunasemaga wasiwasi ndo akili. Kwa hilo kaka, ondoa shaka, mimi nitalifanyia kazi.
Rukaya.
Abema.
Hebu njoo nikupe kazi kidogo.
Kazi? Kazi gani?
Sasa si uje? Kwani siruhusiwi kutuma kazi yoyote? Nenda kaniletee mchele dukani.
Ah, mchele.
Sasa unafikiria nini? Ah, kaniletee mchele haraka. Nataka nipike.
Kaburi la upendo, kaburi la upendo, kaburi la upendo, pendo, pendo. Wangejua thamani ya pendo letu, wangelewa dhumuni la pendo letu. Jazi limekosa upepo linapagawa, mila zimevunja upendo kwetu sio sawa. Tulipanga tujeoana, wazazi akaweka zana.
Nilikuwa na kazi.
Yaani moyo wangu nakupenda. Tamani muda wote niwe na wewe.
Zawadi yangu.
Sasa niambie kitu nishindwe kukuletea.
Asante.
Umependa?
Nimependa. Yaani sitamani yani uje uniache. Maana nitaumia, unajua nitaumia mpenzi wangu.
Yaani chukua mkono wako. Piga moyo kwenda.
Eh, unaenda mbio.
Ehe. Nakupenda sana Rukaya. Nakupenda.
Napenda pia.
Basi naenda.
Haya, bye.
Asili yangu.
Pendo, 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 kaburi la upendo, kaburi la upendo, kaburi la upendo, pendo, pendo.
Nakuja kukusaidia kuosha vyombo.
Sio mbaya mume kumsaidia mke, Ila ingependeza zaidi watoto wangu wangenisaidia.
Hata kama mwanaume kwani kumsaidia mkewe ni vibaya, hata mimi pia inafaa. Sijajua unawaza nini tofauti na mimi.
Wazo ninalo. Siku zote msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Mimi kuna jambo linanikera na leo lazima nikwambie. Unajua siku zote heshima ya mwanamke ni kuitwa mama. Na nilitegemea hiyo ndoto ingekuja kutimia pale tu wewe ulipokuja kunioa mimi. Lakini cha ajabu sasa, hiyo ndoto inayeyuka kama barafu. Sioni matumaini yoyote.
Sawa, unajua Linda, huwa unapendaga kuwa msiri sana. Na hilo jambo la ujauzito sio wewe tu linaokufikirisha. Hata mimi huwa napataga muda na wazaga Mungu mwenyewe, kwa sababu sisi tunaishi ndani kama mke na mume na taratibu zote tunazifanya. Kwa hiyo ni jambo tu la kumsubiri Mwenyezi Mungu mwenyewe atafanya wepesi wake.
Mume wangu, mimi na wewe tunapokosana ni sehemu ndogo tu ya wewe kushindwa kutafakari kesho yako. Unaangalia leo tu. Hivi hujui kwamba ujana ni maji ya moto? Eh? Heshima ya mwanamke ni kuitwa mama. Yaani nahitaji kuitwa mama, nahitaji watoto. Heshima yangu inapungua, inashuka. Kwa nini lakini? Au kuna jambo ambalo wewe unalijua unishirikishi? Una kazi tu ya kumsingizia Mwenyezi Mungu, sijui akitaka, sijui akifanyaje, eh? Hata huyo Mungu anasema jisaidie nikusaidie. Hivi ushawahi kujitafakari hilo?
Labda nikwambie Linda kitu kimoja. Mimi naamini nilipokuwa nakutangia na kuposa mpaka na kuoa nilikukuta na usichana wako. Kwa hiyo sidhani kama utakuwa na tatizo lolote, na isitoshe hata mimi ni kijana mdogo bado.
Richard, unanichosha sana. Alafu unanivunja moyo pia. Kwanza ushaniboa. Nahitaji kuitwa mama. Lijue hilo.
Kaburi la upendo, kaburi la upendo, kaburi la upendo, pendo, pendo. Wangejua thamani ya pendo letu, wangelewa dhumuni la pendo letu. Jazi limekosa upepo linapagawa, mila zimevunja upendo kwetu sio sawa. Tulipanga tujeoana, wazazi akaweka zana, mila tukishafanya ndo upendo tutautumia, ila imebadilika, machozi yatububujika, amani ya upendo imetoweka. Shangazi naye ana